Mchezo ulikuwa mzuri, tume display vile ambavyo watu wote ambao walikuja kuangalia mpira wanaona ni timu ambayo, unajua kuna timu za mpira afu kuna timu ya mpira ambayo inafundishika.
Okay.
Hii KMC inafundishika namna ambavyo tulikuwa tuna flow, kila mtu alikuwa ana enjoy. Kikubwa mchezo umemalizika, tumeweza kupata alama tatu dhidi ya Simba, timu ambayo imetoka kuwafunga mabingwa wa kihistoria, miongoni mwa mabingwa wa kihistoria wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Wydad Casablanca.
Okay.
Waliofunga chuma 2-0, leo tumekuja kutoka nao sare. Hiki ni kipimo kuelekea kwenye michezo mingine. Unajua unapocheza katika michezo migumu kama hii na kupata point, inakupa nguvu ya kuamini kwamba unaweza kuchallenge timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu.
Okay. Uwanja wa Azam Complex mmekuwa hamna bahati nao sana. Mara ya mwisho mmetoka kufungwa hapo na Azam goli 5. Maandalizi yalikuwa kiasi gani?
Tulikuwa tunajua kwamba Simba watakuja na hiyo mindset kwamba KMC hawawezi kucheza katika uwanja wa Azam, lakini pia hawawezi kucheza dhidi ya timu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumekuja tukiamini kwamba hiyo mindset wanaishi nayo.
Okay.
Tulikuwa tukuja kufanya kubadilisha, kufanya turning point ya kile ambacho walikuwa wanakifikiria. Alhamdulillah mchezo umeisha kama nilivyotoka kusema, tumepata alama moja. Maandalizi yetu sasa hivi, furaha ambayo tuko nayo ni kwenye huu msimu wa sikukuu kumaliza tukiwa top 4.
Okay.
Sawa eh? Lakini pia ukiacha huu msimu wa sikukuu, tutakwenda top 4 mpaka mwezi Februari, mpaka AFCON iishe, tutakuwa top 4.
Okay.
Kwa leo mimi saa 1 nitaposti msimamo, kesho saa 3 asubuhi nitaposti msimamo, mwezi unaokuja wote nitaposti msimamo mpaka AFCON iishe.
Ni kama mnaionea Simba hivi msimu ulioisha, mlitoa suluhu ya 1-1 kwenye raundi ya kwanza na mkataka kuwapeleka tena Songea.
Tunaionea.
Vipi CHUKUCHUKU nyie na Simba?
Baba! Ale white, ale white. Ulikuwa unasemaje sasa?
Mmetoa suluhu na Simba 2-2. Msimu ulioisha pia kwenye raundi ya kwanza mlifanya hivi, pengine mnaifahamu sana ama kuna siri baina yenu?
Hapana, sisi michezo yote tunaiupload sawa, lakini wale ambao wanaingia kwenye system ndo tunawa challenge.
Okay.
Mara kadhaa tukiupload mchezo Simba wanaingia kwenye system ya KMC. Ndio maana matokeo, mchezo unakuwa mgumu lakini matokeo yanakuwa hivi. Sisi hata Yanga tuliapproach vizuri, kwa bahati mbaya tuliingia kwenye system yao. Azam pia tuliapproach vizuri, kwa bahati mbaya pia tukaingia kwenye system yao. Lakini Simba leo tumetengeneza approach nzuri, wameingia kwenye system. Tena kwa bahati mbaya huu mchezo tumepata pointi moja, lakini mchezo ambao tulikuwa tuna reserve hata kupata alama 3. Kama mliangalia kipindi cha kwanza tume create more chances kuliko Simba. Tumeshindwa kufunga magoli kadhaa ambayo yangeweza kutufanya tumalize mchezo tukiwa na point 3.
Waziri Junior, performance yake unaizungumziaje?
Top scorer sana kwenda, top scorer anakuwa.
Goli 7.
Top scorer wa
Aliniambia kabla msimu hujaanza, waziri aliniambia, tumekaa kwenye basi, tunaenda Geita, akaniambia CHUKUCHUKU, msimu huu nataka nifunge magoli 15.
15.
Na leo ndo amefunga goli 2.
Yes, alikuwa anaweza kupiga hat-trick.
Goli 2.
Akamwambia target yake magoli mangapi?
15.
15. Sasa hivi amefunga magoli mangapi? 7. Bado amesema magoli mangapi? 8. Bado michezo mingapi? Michezo 17. Uwezekano wa kufunga magoli 15 inawezekana kabisa.
Okay.
Salamu gani unamtumia rafiki yako Ahmed Ally?
Mimi salamu naituma kwa Masanza.
Masanza,
Masanza. Mwambieni mpaka mwezi Februari mimi nitakuwa niko top 4, afu Singida watakuwa chini yetu.